Ndani ya 18 tajiri.
Kabisa.
Simba amepangwa na Stellenbosch. Hivi unaiwekaga kwenye mikeka hiyo timu?
Stellenbosch bana, kiuhalisia mimi unajua sitaki kuwa mnafiki.
Ndio hiyo wanaita vitoto vya 2000.
Wanakimbia kama nyuki. Stellenbosch au wanaoenda kupambana na Simba ndio timu ambayo inakimbia kuliko timu yoyote Afrika.
Na Simba.
Mbio. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sasa Simba onyo nalowapa au angalizo, waweke mabeki ambao either wana mbio au ni watu ambao mpira uende we ubaki, ambapo wajiandae. Na hii natabiri kama kuna mtu yote hataki kuamini akate hichi kipande.
Hiyo pizza wanachukua.
Simba wajiandae mabeki wao kupata kadi nyekundu kwa sababu ya wale watoto, kwa sababu beki kama hana mbio akikutana na forward kibelenge, aidha ang'ang'anie shati au wale zote nyuma, biashara iishe, na kila zote ndo red card. Hiyo nimemaliza. Kama mnanibishia tutaenda kukutana kwenye hiyo game.
Tarehe 20 siku ya Pasaka.
Unajua huu ndio mwaka wa Simba kutoa kikombe cha shirikisho Afrika. This time. Huu ndio mwaka wa Simba kushinda kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama timu zote zilizopo na zile ambazo zimetoka, ni timu zenye weight au uzito sawa na Simba. Huu ni mwaka wa Simba kuleta kombe la Afrika Tanzania.
Tutarudi.
Hii ni yetu sote.
Nogesha wiki na Bangbet kwenye msimu huu wa EPL. Jiunge sasa na Bangbet, uweke mikeka yako ya kibabe bila kujali utatiki au utapoteza. Unapata tiketi ya bure kuingia kwenye draw ya kushinda zawadi za kila wiki. Kuna pikipiki za umeme, simu janja na spini 10 za bure kwenye kasino kwa wateja 100 kila wiki. Tamu zaidi, ukijisajili na Bangbet tu, bonus ya shilingi 10,000 kwenye kasino hii hapa. Na ukiweka pesa kwa mara ya kwanza tunakupa 200% ya pesa yako. Sehemu ya promo code ya referral code andika 889889. Faidika na uwekezaji wako na Banbet Affiliate. Pata tiketi za bure kushiriki promotion hii, ukikaribisha marafiki kujiunga kupitia linki yako, huku ukivuna mamilioni wanapocheza. Bashiri zaidi kupata tiketi nyingi zaidi, ushindi kila wiki.
Bangbet, more than win.
Jana na leo.
Yani leo na ugwadu mwanangu, na ugwadu.
Ugwadu.
Na ugwadu.
Jana na leo.
Na mengi ya kukwambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije Chemba.
Jana na leo.
Mzee wa Kariwa Oscar Oscar ameshasema mwaka huu kombe la shirikisho linarudi Tanzania.
Amesema kuhusiana na Simba wanachukua lenda kwa Simba. Mi niseme ukweli kabisa. Oscar anapenda sana kutengeneza video za vipande za baadaye eti aonekane alitabiri. Sasa katika video ambayo itatumika kukudhalilisha ni hii. Simba wao wenyewe ukiwasikia malengo yao sio kuchukua kombe, ni kuvuka hii hatua,
Wacheze finali.
hatua ya robo finali kwenda nusu finali, ndio ilikuwa target yao.
Waende nusu. Yeah.
Hii target ya kwenda kuwapeleka kwenye kombe hawaitaki. Alafu pia Oscar kuna neno kaongea hapa, Simba nao hawatalitaka kusema kwamba sasa sinakwambia msina wajua Simba.
We msemaji wa Simba?
Mimi si niko nabishana na Simba kila siku. Wewe ushabishana na Simba, mimi ndio nabishana nao. Kuna neno umeliongea hapa la kusema kwamba eti hizi timu ambazo ziko kwenye shirikisho ndo weight ya Simba.
Ndio.
Ya Simba.
Simba wenyewe wanaamini weight yao ni timu ambazo ziko kwenye Champions League.
Za Champions.
Sasa ukiwashusha huku kama ndo weight yao hii, tuone je wataikubali hiyo.
Mimi unasikia nani kiukweli kabisa. Nazungumzia timu ambayo watacheza nayo. Stellenbosch ni wazuri kuliko Zamalek.
Yani no, ni ukweli, nimeangalia hata dakika 180 za Stellenbosch na Zamalek. Hawa wa Misri sasa hivi Simba size yao kama nilivyoahidi hapa, Al Masry anatolewa na Simba. Siku ile ile wanacheza kule Misri, Simba akafungwa 2. Nikasema Simba anapita. Hawana uzito huo. Wale Stellenbosch kama alivyosema Baba Levo ameongea kimasiara, lakini ni wazuri kuliko Zamalek, wana mwendo. Na tusizungumze sana mambo ya mwaka 2000. Zamalek timu ya zamani imetolewa na hawa Stellenbosch. Ligi kuu ya Misri tunaisifu pengine kuliko ya South. Lakini wale jamaa sio Orlando Pirates, wale jamaa sio Mamelodi, sio Kaizer Chiefs, lakini kamtoa Zamalek.
Zamalek.
Ana kitu. Simba wawe makini kweli kweli na wale jamaa.
Na wanaanzia nyumbani.
Kwa nilivyokuwa nimeangalia zile mechi zote mbili nikasema Zamalek akitoboa hapa anaenda kupigwa na mnyama. Lakini kwa wale kusema ukweli wana mwendo, wana swaga na ni timu nzuri. Advantage ambayo Simba atakuwa nayo away kwa wale Oscar, wale jamaa sio timu kongwe kule. Kwa hiyo hawana fan base ya hivyo.
Mashabiki.
Yani kwa maana ya fan base sijui kwa nini.
Yeah.
Kwa hiyo Simba anaweza akajikuta.
Na Simba wanaanzia nyumbani.
Simba anaanzia hapa, lakini timu nzuri inashinda kokote.
Edo, ukiwaona Stellenbosch sio timu ya kuitisha Simba.
Yeah.
Na kumekuwa na tabia, if you ask me, bado Zamalek ni timu bora kuliko Stellenbosch licha ya kuwa hawa wa South Africa wamemtoa Zamalek, kwa sababu tumemwona Pyramids akihangaika sana alipocheza dhidi ya Zamalek, bado kwenye mizania. Unajua, ndio maana kwenye mpira hata timu bora huwa zinafungwa. Zamalek kutolewa na Stellenbosch kwa maana ya mechi hizi mbili, utasema South Africa walikuwa bora kuliko Zamalek kwa sababu walitoka suluhu nyumbani wameenda kushinda away, lakini Stellenbosch sio timu ya kuitisha Simba pale South Africa. Nisikilize, pale South Africa as we speak kuna timu mbili tu ndizo ambazo zikicheza na Giants wa Tanzania unaweza ukajua kama umetutangulia kwenye weight.
Sawa.
Kuna Mamelodi Sundowns na Orlando Pirates. Umenielewa?
Okay.
The rest mpaka Kaizer Chiefs, hawa wa sasa hivi kwenye weight hii ya wakubwa wetu wawili wa hapa, yani Simba kitolewa na Stellenbosch atakuwa ametolewa kwa sababu za kimpira, sio kwamba ni timu ambayo inacheza na ina weight kubwa kuliko mnyama. No.
Mimi na tabia moja ya kujipa muda sana kufuatilia mechi. Kwa hiyo ninavyokuambia timu fulani ni nzuri, sio kwa sababu ya historia, sio kwa sababu ya weight ambayo tunaipa kwa wakati huo. Kwa sababu hata hapa Yanga na Simba si huwa zinafungwa na timu za kawaida.
Yeah.
Yeah.
Hawa hapa.
Si huwa Yanga na
Ngoja nikutaka nikutajie mechi 12 walizocheza hawa Stellenbosch, eh? Stellenbosch huko kwao. Ya mwisho walicheza na Zamalek, walimfunga 1-0. Wao na Mamelodi iliahirishwa, lakini na Zamalek walitoka draw, lakini nyingine walifungwa na timu inaitwa Magesi, ligi yao huko huko, lakini walicheza na Sekhukhune United wakampiga 2-1, lakini wali draw na Orlando Pirates draw 0-0. Walifungwa 3-1 na Kaizer Chiefs, lakini walicheza na Marumo wakampiga 1-0, lakini walidraw na watu wanaitwa Polokwane City, lakini wale Magesi ambao waliwapiga kule wamewapiga tena na huku tena wakiwa nyumbani 2-1, lakini walitoka draw tena na Richards Bay, lakini walimpiga TS Galaxy. Unamjua Galaxy yule alikufa 3-2. Hizo ni mechi 12 ambazo wamefungwa goli mechi 2, wameshinda mechi 5, moja imeahirishwa, wamedraw mechi 4.
Sikiliza hapa kwenye msimamo wa South Africa,
Yeah.
Wenyewe ni wa 5.
Stellenbosch inakamata nafasi ya 5.
Ni wa 5.
Yeah. Imecheza michezo 22, imeshinda michezo 9 tu.
Sawa.
Unanielewa? Kwa South Africa, yani Simba anaweza akatolewa na hawa wa South Africa ni kwa sababu za kimpira.
Za kimpira.
Unanielewa? Lakini sio timu kwamba sasa Simba amekutana na mtu mwenye weight kubwa, angekuwa anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns au Orlando Pirates. Tungesema sasa anaenda kukabiliana na vigogo wa South Africa. Huyu sio kigogo.
Huyu Stellenbosch ni kigogo kwa sababu nitakuelekeza, wala usiwe na wasiwasi. Yuko juu ya Kaizer Chiefs ambaye sisi tunamsema hapa kama Kaizer Chiefs, wewe unamsifia.
Nasema Orlando Pirates
Just relax.
Na
Yes.
na Mamelodi Sundowns.
Masandawana wale.
Yeah.
Amazuru, hizo timu zote kongwe, Amazuru, Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni wa 8 kwenye ligi. Amazuru ni wa 7 kwenye ligi.
Kaizer akamtoa Mamelodi kwenye kapu ya kule.
Mwache Oscar. Oscar anajua amekaa hapa, yeye kazi yake ni kufariji watu. Baadaye sisi tunataka tuwape hasira, watu waende kule na hasira, wajue kama wanaenda vitani. Yeye anataka hawa amesema wamecheza mechi 22, ni kweli, lakini wamedraw mechi 8. Ina maana wao ni mabingwa wa draw. Wakija hapa wanakupiga moja moja, wakienda kule kudokoa kimoja, umengoka. Au bila hapa moja moja, kule kwao bila bila, umeenda na maji. Sasa katika mechi 22 walizocheza wana point 35, wameshinda mechi 9, wamedraw mechi 8, wamefungwa mechi 5. Tukigeuza tukaenda kwa Simba sasa, ambao wewe si ndio unamkubali ndugu yako wa karibu.
Haya, twende.
Tukaenda kwa Simba Sports Club, mabingwa kabisa ambao unawakubali sana, au sio bwana? Manake unajua Oscar, kinachokuponza wewe ni mdomo.
Kamdomo.
Ana kamdomo sana. Ana kamdomo sana. Simba na hawa jamaa wanalingana mechi walizocheza. Simba naye kacheza mechi 22 kama hawa jamaa. Kadraw mechi 3, kashinda mechi 18, kafungwa mechi 1. Simba Sports Club ambao wewe unamkubali, yuko nafasi ya pili, anayeongoza ligi.
Kashinda mechi ngapi?
Anayeongoza ligi ni 18. Sasa usinirudishe rudishe maneno bana.
18,
Kashinda mechi ngapi?
Usinirudishe rudishe maneno. Usinirudishe rudishe maneno.
Mechi kacheza ngapi?
22.
22,
Kashinda
18.
18, kadraw 3,
Ligi gani? Ligi gani?
Ndio maana nilikuwa nawaangalia
kafungwa 1.
Ligi gani?
mnafanya comparison ya ligi au?
Ligi gani?
Ndio timu pekee
Kaizer Chiefs.
kutoka Tanzania iliyoko kwenye michuano ya CAF. Maana hii nayo ni vizuri kuiweka. Watu wanaosikiliza redio leo wamekuja wakuwepo hapa Tanzania, wasije wakafikiri kuna timu nyingine na yenyewe inashiriki michuano ya CAF. Msimu huu mnyama Simba ndio timu pekee inayoshiriki michuano ya CAF iliyosalia.
Na ndo
Lazima ili jambo tulizungumze vizuri.
ili tu watu kwa wageni ambao wamekuja
Kwa Simba ndio timu pekee inayoshiriki michuano ya CAF. Wengine wote walipigwa pigwa makofi,
Na imefuzu kwenda.
wakaondoka.
pigwa vibao, wote wakatolewa.
Na kwa wageni pia na kwa wageni wanatakiwa kujua,
Amebaki mnyama Simba peke yake.
Yanga walicheza fainali.
wageni pia wanatakiwa kujua kwamba tarehe 8 ni Simba pekee waligoma kuingia uwanjani. Walianza kutafutwa wapi walipo wageni.
No, hiyo si mambo kwa wageni jamani, hiyo ni taarifa ya bodi ya ligi.
Sasa
Simba hawawezi wakawa juu ya bodi ya ligi.
Basi
aliandika
Lazima tuwaambie wageni
Yanga pia walicheza fainali.
wageni kwenye ligi hiyo, kwenye kombe hilo.
kwamba bodi ya ligi iliahirisha mchezo wa tarehe 8 Machi.
Baada ya Simba kuandika, wapo chini unaandika baada ya Simba kuandika kwamba hawatocheza.
No, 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 no. Kwa namna ambavyo mimi namjua mnyama. Kwa sababu unajua mnyama alichokifanya ilikuwa ni mind games. Kama bodi ya ligi wasingetoa statement, mnyama angepeleka basi pale akampasue mtu.
So kweli tumemtafuta sana mpaka Bunju hayupo. Bunju basi limeenda.
Wamefungwa mara ngapi mfululizo?
Wamepigwa, yani Simba ndo anaongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Simba ndo anaongoza kwa kufungwa sana na Yanga. Kaka kaka kaka. Simba pigwa nje, pigwa ndani, pigwa nje, pigwa ndani, pigwa 5, pigwa 3. Kila aina ya magoli kashafungwa, kashafungwa 1-0, kashafungwa 3, kashafungwa 5, kashapigwa 4. Yaani kila aina. Utachagua ni aina gani ya magoli unaitaka afunga. Na sasa hivi nikwambie tu ukweli. Maki unataka kunirudisha Tanzania umeniuzi. Kwa sasa hivi
Na sio ya penalty.
Ila Baba Levo,
Yanga sasa hivi hawakufungi.
No, no, no.
Wanakulundikia magoli, wanakulundikia upambane nao.
Yanga wa nini? Hawako kimataifa. Yanga hawako kimataifa. Tunazungumzia habari za kimataifa.
Kwani wakati tunazungumzia kwamba uko na no ulivyosema kama
Tunazungumzia, mimi tulikuwa tunaangalia msimamo wa ligi wa South Africa, Tanzania, nisikilize. Tukizungumzia msimamo wa ligi kuelekea mechi ya nusu finali, tunayemzungumza ni Simba.
yeah.
Usitaje vitu vingine.
Lakini wewe ndio uliyesema kwamba kuna watu wengine walipigwa kwenye mashindano ya kimataifa.
Walipigwa pigwa hapo makofi, walipigwa pigwa
Alikuwa ni nani alikuwepo kwenye mashindano?
Ila Baba Levo, wakati huu mguu ukiwa unakusumbua na kushauri usiwe sana unaongea
hapa katikati.
Alikuwepo Azam na Coast.
mbovu kuhusu mtu yoyote au taasisi yoyote, kwa sababu wakati mwingine watu tunajivunia mbio. Sasa wewe mguu umeumia, alafu unawachokoza Simba wakiwa hapo nje, mbio huna.
Umeona hiyo? Nakuwaga sinaga mbio kwa sababu ya mguu.
Kwa hiyo punguza mdomo kwa Simba mpaka mguu upone.
Umeona hiyo? Hiyo ninayo hiyo. Hiyo mimi nimechukua hiyo.
Punguza mdomo mpaka mguu upone.
Ngoja, ngoja, unasikia Baba Levo?
Yeah.
Nilisema mara ya kwanza Na kiukweli namaanisha kama kuna time ambayo Simba anatakiwa kushinda kikombe cha Afrika cha CAF, ni time hii. Unajua sio mara zote unakuja very close. Unakumbuka Young Africans walifika finali.
Yeah.
That was the time ambapo Yanga alitakiwa kutoa kile kikombe. Unanielewa?
Tukaibiwa goli la Aziz Ki, umesahau. Mbona uongeze hayo maneno?
Achana na habari za Aziz Ki bwana. Hiyo ni nusu finali ya tena robo finali yani dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ambao tuliibiwa nini?
Ninachokizungumzia hii ni time ambayo Simba anapaswa kushinda hiki kikombe.
Do or die.
Unanielewa? Hii ni time kabisa. Hizi nafasi sio za kupoteza. Unajua watashindana kiushabiki. Unajua Yanga alicheza finali. Mpira sio riadha. Unajua kwenye riadha mshindi wa kwanza anapewa medali, mshindi wa pili anapewa medali, watatu anapewa medali.
Na itakuwa ni sifa kwa nchi pia.
Unanielewa? Kwenye mchezo wa mpira wa miguu na bingwa mmoja tu.
Yeah.
Yaani sisi kwetu tutajivunia kama hatua Yanga alicheza finali. Mpira wa miguu una bingwa ni mmoja.
Hakupewa medali nawe Yanga.
Huu ndio wakati. Medali gani ni riadha ile?
Walipewa medali.
Walipewa medali. Okay, so what?
Sasa umekataa kuhusu medali.
Mpira wa miguu unaweza kuonyesha kabati la medali. Yaani mpira wa miguu unaleta heshima kwenye vikombe, sio medali za mshindi wa pili.
Eba, huu mdomo ndio unasababisha tuombe waishie hapa hapa.
Kwa hiyo hata huyu Simba issue sio kwenda nusu finali, issue sio kucheza finali. Ni kutoa kikombe. Timu kubwa zote duniani zimekuwa kubwa kwa sababu ya vikombe, sio kucheza finali, ni kutoa ndoo. Hii ndio time ya Simba kutoa ndoo.
Wakishatoa ndoo achana na Ateba, anawachelewesha.
Ni mzito sana jamani.
Ateba anawachelewesha bwana Simba bwana. Mimi nimemwangalia vizuri juzi, kuna goli moja anakosa.
Ateba.